Anachukua huyu mtoto anafungia yeye kwa gari, anafanya maneno mabaya mabaya kwa mwanafunzi na ni usiku saa 3. Kwa nini sasa kwenda kule station wanaandika ripoti ni defilement, ati sababu msichana ako na miaka 18 ndio waachilie, na msichana ni mwanafunzi, na hiyo ilikuwa ni sexual harassment. This priest anatumia ofisi yake kukuja kudhulumu our community, kudhulumu wasichana wetu. Hata hakukaa cell, hakushikwa hata siku moja, alitoroka, walimsafirisha, hayuko. Mtusaidie.
Na tokeo hili lilitushangaza sana kama father kupatikana kwa shule saa usiku, na kama sisi serikali hatukufurahishwa na hilo neno. Sasa tunaomba tu tuwe na wakati wa father kuingia kwa shule kama wako na maombi, na wasiwe wakiruhusiwa kuingia kwa shule wakati wowote kama sponsor, na kama sponsor wawe na mpaka ya kuingia shuleni.
Na principal wa shule ya Mutoma Girls akaniambia kuna issue shuleni, nikuje. Nilikuja hiyo saa, nikaongea na principal, akaniambia alipata ripoti, father alikuja shuleni akatuma mtoto shule kwa gari yake simu, baadaye akafungia huyo msichana ndani ya hiyo gari yake. Mtoto wakati ulikuja tukaongea na yeye, wakati father alikuja kwa gari, father alimwambia amemtafuta kwa muda mwingi sana, hawezi kumpata kwa njia rahisi hivi alafu amwachilie. Alijaribu hata kumpandia juu yake. Ningependa serikali nisaidie haki ya mtoto wangu ipatikane. Mimi mwenyewe ni mkulima tu, naamka asubuhi mapema kwenda kukamua ndio niende niuze ndio nipate kulipa karo ya mtoto shuleni. Na hakuna ile siku ambayo mtoto amekaa nyumbani kwamba sijalipa fee ama sijamlipia karo. Hata akitoka nyumbani lazima nipambane nijue mtoto wangu anaenda aje shuleni. Yake usiku alikuwa anachukua mtoto wangu, alikuwa anataka kutupa maji.
Uoga kwenye watoto wako sasa unasalama kwenye watoto wako wako kwa kitendo kama hiki ni kitendo cha huzuni sana. Naomba serikali pamoja na walimu wote tupe haki ya mtoto wetu. Nalilia sana.
Kitu ambayo ilitendeka, niliona gari kweli, chukua kama dakika kidogo. Baada ya dakika kidogo nikaenda kwa gari kama imetulia hapo. Nikaita father, uko na shida? Hakunijibu. Nikarudi nikakaa kwa gate sababu hatukuwa na light. Alipotoka huko akakuja, nikasikia tu akiniambia, "Soja, usifungue gate, kuna mwanafunzi ndani ya gari." Kweli niliitisha, niliongea na father, nikabisha mlango, akasongesha kioo kuangalia chini, nikapata mtoto amelala chini ya kiti. Na nikamwambia fungua gari. Sasa nikapata mtoto amelala chini, ndiye ameangalia yule kama amelala ndani ya gari. Na huyu amekaa kando. Nikamwambia shukisha mtoto arudi afanye nini? Aende alale. Na akaniambia fungua gate ama nipite nayo. Sasa madam akakuja tukaongea naye, baada anakataa. Father akakuja mkubwa tukaongea. Father akaongea naye akamwambia toa mtoto, akamtoa na akasema kwamba wacha kesi nitashughulikia kesho. So kitu ambacho nasema serikali tusaidie, father aingie kwa shule mchana si usiku. Hiyo.
Sherehe okay, kuna sherehe. Alisema hivyo. Sasa harakati ya kuongea, madam akatoka kwa wawili. Akasema sawa, nifungulie niingie. Kwa nikafungua, alipoingia
Jaramogi University, Chemistry and Physics.
Wazazi pia muniangalie vizuri.
Kama wapendezwa na kweli ya hekima kwa siri ni kabisa
0.5 from you. We are not sit here and
Bwana Mungu wetu uliye mtakatifu, Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu milele na milele. Amani ya Bwana iwe
daima. Kwa uwezo wako Bwana, nashukuru, nashukuru.
Him.
Because of the dignity of this about education. Without education, I don't know where we could be. You could not tell them anything. Are we together up there? This, nawaambia wale watu wakuja kwa shule Jumamosi na Jumapili watakutusi. Enda kwa shule ambayo kids are
From Jara.
Of money, you will lose the track. Is it true? Even teaching.
.reo.com or get to watch Dira Amaguji on Friday and the Legends Audition on Monday.